Naam, moja kwa moja tunaelekea mkoani Kagera. Watu 7 wamefariki dunia na wengine 9 wamejeruhiwa kwenye ajali iliyotokea leo tarehe 3 Disemba mwaka huu 2024 ikihusisha magari matatu katika eneo la Kihanga wilaya Karagwe mkoani Kagera. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Blasius Chatanda amethibitisha ajali hii. Hii ni STV.
Majira ya saa 5 au saa 5 kamili katika kijiji cha Kihanga kwenye beria ya mazao, beria ambayo iko Mandi na halmashauri ya wilaya Karagwe, kulitokea ajali mbaya ambayo imehusisha magari matatu. Ilihusisha gari la kwanza ambalo ni Scania namba T 621 EJQ ikiwa na trela namba T 472 EAQ likiwa linatokea Kayanga kwenda Kyaka. Alipofika kwenye eneo hili kulikuwa na magari mawili ya abiria, moja ni aina ya Coaster namba T 367 EAC EECP pamoja na Hiace namba T 976 DGD ambazo zilikuwa zimesimama kwenye eneo hili zikiwa zinaendelea na ukaguzi uliokuwa unafanywa na idara ya uhamiaji. Ni mita chache kutoka kwenye beria, roughly kama mita 10, haifiki mita 15. Walikuwa wanaendelea na ukaguzi wa kawaida. Kwa bahati mbaya, huyu bwana aliyekuwa anashuka, ambaye ufuatiliaji tumebaini kwamba gari hili lilitokea Mbeya likiwa limebeba hili gari aina ya Scania lilibeba mchele kupeleka Mtukula. Nafikiri likiwa limetoka Mtukula lilipata mzigo mwingine wa kurudi nao. Sasa huyu dereva na hakika si mwenyeji huku, na kwa uzembe na kuto kuchukua tahadhari alikuja akiwa katika mwendo ambao ni mkali, na ukiangalia hiyo beria ilipo, kama mtu amekuja na spidi kubwa, ni ngumu kuiona kutoka umbali mkubwa sana. Sasa ukizingatia kwamba hili ni lori lililokuwa limebeba mzigo mkubwa, alikuja akaigonga Toyota Hiace iliyokuwa na abiria ndani ambayo ilikuwa imekaa nyuma ya ile Coaster, lakini katikati ya beria na Coaster. Baada ya hapo akaigonga tena Coaster iliyokuwa imesimama mbele yake, na katika ajali hiyo kumepatikana vifo 7 na majeruhi 9. Katika vifo hivyo 7 tuna wanawake 4, wa mwanaume mmoja na watoto 2. Lakini kwenye majeruhi tuna majeruhi wanaume 4 na wanawake 5. Kimsingi ajali hii imetokana na uzembe kubwa wa dereva kutokuchukua tahadhari, kwa sababu ukipaangalia hapa si mahali ambapo tungetegemea asababishe hili kilichojitokeza. Kwa ugeni wake wa barabara, baada ya kumaliza mlima pana kamteremko kidogo, halafu nakuwa kama unanyanyuka. Ukimaliza mlima huo wa Kishogo, unavoanza kumaliza mlima pana katambarare, halafu pana kamlima kidogo, halafu unaanza kushuka, pana vikona kona. Isingekuwa brake failure. Kama mfumo wa breki ungefeli, ni wazi kwamba asingefanikiwa kumaliza mlima, yaani ule mteremko asingeumaliza wote. Lakini cha pili, hata baada ya kumaliza mteremko, kama ingekuwa ni swala la breki, kwamba mfumo wa breki umefeli, bado asingeweza kumaliza hizo kona zilizoko pale katikati kabla hujafika kwenye kizuizi.